إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. Awali ya yote niwahusie sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka mafanikio yetu Waislamu ndani ya twaa, baada ya kushakuwa ni watu ambao tumekiri shahada na tumetoa ahadi ya utii kwa muumba wetu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukashuhudia na kutii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuitakidi kwamba hakuna mtume mwingine baada yake, na kwa kumuitakidi katika itikadi ya jumla ya kwamba hakika yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi ili tuweze kufanikiwa kujipamba na yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu ambayo tafsiri yake sahihi imeelezwa na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kazi kubwa ya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa ya matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa ya hata zile ishara alizoziashiria mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuwaona masahaba wake wakiyafanya majambo yaliyokuwa mazuri na yeye akayaridhia. Kazi za yote haya tuliyoyataja ni kuja kuitafsiri Qur'ani juu ya kile inachokihitaji Qur'ani. Kwa hivyo kama mtume sallallahu alaihi wasallama kazi kubwa ni kutenda na kuelekeza Qur'ani inavyozungumza, alifanya kazi hiyo, na sisi hatuna budi kujipamba kwa tabia hiyo, na aliifanya kazi hiyo mpaka akafikia katika daraja ya kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe mtume wewe uko juu ya tabia zilizokuwa nzuri. Alisifiwa kwa sababu ya utendaji, na sisi ili tuweze kufikia katika kilele cha mafanikio hatuna budi kujipamba na zile tabia alizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma hutuba yetu ya leo tutajikita mule mule katika sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kujipamba na tabia njema ili tuweze kufanikiwa kama alivyofanikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya iliyoje, tupo katika zama ambazo watu wengi wanaotuzunguka wanaotumia muda mwingi katika kufanya madhambi, wanatumia muda mwingi katika kuchuma madhambi. Si ajabu leo ukaona vikao vingi leo Vimepambwa na mazungumzo ya kuwazungumza watu, aibu zao, kuwazungumza watu pengine ni mazuri yao, lakini hawakuhitajia mambo haya yasemwe, yawekwe hadharani. Ndivyo vikao vyetu namna vilivyo. Alhasil kwamba tupo katika zama, tupo katika kipindi ambacho kila njia utakayepita lazima utakutana na mtihani, si wa mavazi, si wa mazungumzo, si hata ya ujenzi wa vitu visivyofaa katika sheria ya Kiislamu. Kwa ujumla tupo katika kipindi cha mtihani. Sasa vipi tutaweza kuongoka katika zama hizi ambazo mazuri yanaonekana ni mabaya na mabaya ndiyo ambayo yanaonekana ni mazuri, na hata yale mabaya yakapewa majina mazuri ili tu yaweze kuonekana ule uhalali wake katika jamii. Wanaofanya zinaa wataitwa ni wapenzi, wanaofanya kadha wa kadha wataitwa kadha wa kadha kwa majina mazuri, na kampeni zikafanyika. Kwa maana ya jumla kwamba tupo katika kipindi, katika zama ambazo kila jambo katika kila muda inakuwa ni mtihani kwake. Sasa ni namna gani tuweze kukomboka? Hutuba yetu ya leo tutagusia machache kuhusiana na hasa tabia zilizo nyingi katika jamii ya watu ambao tunaishi nao, na si tabia nyingine. Leo tutaelezea kwa ufupi kuhusiana na tabia za watu kuzungumzana, tabia za watu kuoneana husda, tabia za watu kuwa na wivu na yale mazuri yaliyomo kwa wenzao, hata tabia za watu kutopendelea kuwafanyia watu kwa ujumla yale yaliyokuwa mazuri. Lakini mojawapo katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza za watu wema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Suratul Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawazungumza waja wa Allah wenye tabia nzuri ambazo tabia hizo alikuwa nazo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Amewazungumza waja wa Allah, Allah amewaeleza waja wake, na waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wanaotembea katika ardhi, wanatembea katika ardhi hali ya kuwa ni watu wa kufanya staha, hawaleti maringo, hawaleti kiburi katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu maelekezo wanayo, wakapewa nembo ya kuitwa ni waja wa Allah, na maelekezo hayo wakayafuata. Sheria inatuelekeza kwamba hata ule utembeaji wetu si ulaji tu, si uvaaji tu, si uzungumzaji tu, hata ule utembeaji unaambiwa usitembee katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa wewe ni mwenye kiburi. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, huwezi wewe kuipasua ardhi hata kidogo, hata kwa dalili huwezi kuipasua ardhi, wala kiburi chako na kutembea kwa maringo huwezi kufikiria katika ukubwa au urefu wa mlima, haiwezekani. Wewe ni mtu mdogo sana. Ukumbuke tu asili yako, umetokana na nini, makuzi yako yalikuwaje, na leo upo katika hali gani, na mwisho wako utakuwa ni nini. Ukisha jichanganua namna hiyo, ukajitafsiri, ukajifanyia uchunguzi na tathmini, wewe utakuwa ni mtu mwenye kuchukua hatua fulani ya maisha na ukawa ni mwenye kubadilika. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Watu hawa ambao wamezungumzwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni waja wa Allah, sifa nyingine pale wanaposemeshwa, wanapozungumzishwa na watu ambao si wema, na watu wajinga, na watu washari, wao ada yao wanasema salaman, salaman, salaman. Hawana nafasi ya kufanya shari, hawana nafasi ya kulipiza ovu kwa ovu, hawana nafasi ya kuweka kisasi eti ili baadaye aje amtengenezee na mwenzake maumivu au majanga ambaye yatampata baadaye. Waja wema hawana sifa hiyo. Wanapozungukutana na watu wasiokuwa wa maana, basi wao huwajibu katika namna iliyokuwa nzuri. Ikhwatan fil iman, kiburi ni sifa ya Allah. Ujeuri pia vile vile ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, si sifa yetu sisi wanadamu, kwa sababu wanadamu hao tumesema ya kwamba kila utakalokuwa unakusudia kulifanya au utakalolifanya kwa namna yoyote ulivyo, wao wanayo tafsiri yao kichwani, watakutafsiri. Ndizo zama zetu hizi. Ukivaa vizuri watakusema, na hali ya kuwa una uwezo pia, hata ukivaa vibaya wataona wewe maisha yako ni ya kuigaiga, unaigiza, si hali yako ya hivyo. Ukishiba watakuzungumza.
Na hata ukiwa na njaa pia vile vile watakuzungumza kwamba huyu angalia namna gani huyu anaamua kuupa ulimwengu, kuupa mgongo ulimwengu, hali ya kuwa ana uwezo wa kula vizuri, ana uwezo wa kuvaa vizuri. Ukiwa mchafu vile vile watu watakusema, na hata ukiwa msafi watu watakusema. Ndivyo namna ilivyo, huwezi ukaepuka. Alhasil kwamba tupo katika ulimwengu wa mtihani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka hapa kwa lengo la kutuweza kutujaribu. Sasa ukiwa huna kitu mtihani, ukiwa nacho pia vile vile mtihani. Utaona hata mazingira tulionayo zama hizi, ukiwa huna ni mtihani kwako pia, na hata kwenye vikao unaweza usipate nafasi ya kuzungumza. Na wenye dharau hata ukipita mbele yao, unamiliki gari, unamiliki pikipiki, wenye maneno yao watasema tu, ukiwapita tu kwa namna nzuri watasema anatutimulia vumbi huyu. Lakini si hivyo tu, kwa sababu hasidi hana sababu. Hata ukipita huna kipando chochote na viatu vyako hivyo unavyoviona, watasema unawatimulia vumbi. Kwa ujumla mwanadamu hakosi lolote la kuweza kusema. Al-Imamu Shafi'i ana maneno yake mazuri aliwahi kuyasema. Anasema, da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdhi, sukuti anil laimi jawabun, ma ana biadimi aljawabi walakin ma min alusudi an tujaba alkilabu. Maneno haya tuyachukue sisi tunaoishi kwa sasa, sisi tunaoingia msikitini tukafanya ibada, na hata wanaosikia sauti hii, maneno haya wayatumie ili tuwe na insafu nzuri na watu tunaoishi nao katika jamii. Si kila jambo baya utarudisha. Al-Imamu Shafi'i anasema, da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdhi, muache bana aseme lolote katika kunitukana, anitukane ruksa, lakini vile vile katika utu wangu na heshima yangu na cheo changu, ruksa yeyote yule aseme chochote, mimi namruhusu. Na utaona katika mojawapo ya kumbukumbu za Al-Imamu Shafi'i, moja katika masiku aliletewa taarifa, kuna mtu mmoja alikuwa anamsema sana, anamsema kwa mabaya, anamsema kwa mabaya, hali ya kuwa hana. Al-Imamu Shafi'i alimwandikia barua, akamwekea katika bahasha mjumbe, akamwekea na zawadi, akamwambia mpelekee huyu ambaye anafanya kazi ya kunisema. Inawezekana anayeyasema anaamini ni hivyo, lakini kuna uwezekano mkubwa si hivyo. Lakini kwa kuwa kaamua, nenda mpelekee hii zawadi kwake. Kwa nini alifanya namna hiyo? Kuna mengi ya kujifunza, kwa sababu yale mabaya yote yanayozungumzwa juu yako, mabaya yote unayozungumza juu ya mtu, ikiwa si kweli mambo yale, kwake yanabadilika, yanakuwa ni mambo mema. Sasa kwa nini ukasirike bana? Ukijitambua nafasi yako na fursa hiyo kuwa ni fursa ya kupata malipo yaliyokuwa mazuri, Mwenyezi Mungu anayageuza, basi huwezi kupata tabu, huwezi kuweka kinyongo. Kwa hiyo anasema muache huyo anayenisema aseme lolote katika kunitukana, aseme lolote katika heshima yangu na utu wangu. Kwa nini? Anasema sukuti anillaimi jawabun, kule kunyamaza kwangu kwa watu wajinga, nisiwajibu watu wajinga, kule kunyamaza kwangu tu juu ya hao watu wapumbavu wajinga wasiotambua, basi ndio jibu tosha. Hilo ndio jibu kwao. Usimjibu mpumbavu akazungumza ukamjibu. Ma ana biadimil jawabi, anasema mimi sio kwamba nakosa majibu ya kuweza kuwajibu hao, walakin ma min al-usudi an tujaba al-kilabu. Haiwezekani bana, na si kawaida kwa simba eti akawa ni anatumia fursa yake ya sauti aliyopewa na Allah na muungurumo, kila mbwa anapobweka na yeye eti akarudisha majibu kuwajibu mbwa ambao wanabweka, kwa sababu kila wakimuona wanabweka na yeye hana nafasi. Na tunafahamu simba ni mfalme. Imekuja al-Imamu Shaabi katika visa vyake ambavyo alikuwa akipendelea sana kutumia visa vya wanyama, alieleza hikaya kwamba moja katika masiku simba aliumwa, na simba akiwa ni mfalme wa porini. Siku moja aliumwa, wanyama wote wakafunga safari kwenda kumtizama simba, isipokuwa bweha hakwenda. Mbwa mwitu akatengeneza taarifa na kumtaarifu simba kwamba unaona wote hapa wamekuja, Isipokuwa bweha tu hakuja. Unafikiri ni kwa nini kiongozi wetu? Anasema sifahamu, hebu nifahamishe. Anasema huko alipo huyo bweha anakuombea ufe ili aweze kuchukua nafasi yako. Na hali ya kuwa si kweli. Taarifa zikamfikia simba katika hali kama hiyo, akawaagiza askari wake, nendeni popote alipo bweha mlete aje hapa. Bweha akaenda akachukuliwa. Alipofikishwa pale akaulizwa, kwa nini wewe hukuja kunitizama? Hali ya kuwa taarifa anazo kutoka kwa mbwa mwitu. Kwa nini hukuja kunitizama? Wenzako wote wapo, wewe hukuja kunitizama, na mimi ni mgonjwa, na mimi ni kiongozi wenu, ndiye mfalme hapa, kwa nini hukuja kunitizama? Bweha akamwambia, ewe mfalme, mimi sikuja kukutizama kwa sababu huko nilipokuwa nilikuwa nikihangaika kukutafutia dawa. Nimehangaika sana mpaka hivi ndiyo kazi niliyokuwa naifanya. Nilikuwa nakutafutia dawa, ndiyo maana sijapata fursa ya wewe kuweza kuja kukuona. Na kilichonichelewesha midhali ndo hicho. Hao wengine hawa unaowaona hawa wamekuja kushuhudia, waangalie maradhi yako, na wapo ambao wako hapa wanashangilia wakisikia taarifa kuwa umekufa mfalme wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikihangaika kwa sababu hiyo. Mfalme Simba akasikiliza, akawatizama, kisha akamuuliza, kwa hiyo ulikuwa unanitafutia dawa? Akamwambia ndiyo, nilikuwa nakutafutia dawa. Ha, hiyo dawa umeipata? Anasema ndiyo, nimeipata. Iko wapi? Akamwambia dawa hiyo ipo katika mguu wa mbwa mwitu, katika mshipa wake, katikati ya mishipa yake ya damu ndipo ilipo hiyo dawa, katika miguu yake. Simba alimgeukia mbwa mwitu, akamrukia katika miguu yake na akamvunja vunja miguu, kisha akawa ni mwenye kufyonza ile damu inayotoka katika mishipa. Baada ya hapo, kilichoendelea, yule bweha alimgeukia mbwa mwitu akamwambia, jifunze kwa siku nyingine, maamuzi ya maneno uliyoyaamua kuyasema kwa kiongozi wangu, jifunze. Siku nyingine nitakachokisema nitamwambia dawa yake ya yeye kupona ipo katika kichwa chako, na madhara yake yatakuwa ni makubwa, uhai wako utakuwa haupo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoeleza, tunaishi na watu wazuri, tunaishi na watu wabaya, tunaishi na watu wenye uwezo wa kusema, na tunaishi na watu wengine ambao hawana uwezo wa kusema, lakini wana uwezo wa kuvumilia kusemwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Kwa hivyo kama hali ni hiyo, tutasemwa sana juu ya mazuri tuliyoyafanya, lakini pia vile vile tutasemwa sana juu ya mabaya ambayo tunayateleza kama binadamu. Hatuna budi kujizuia na kupambana na kila aina ya mtu ambaye atakuwa tayari kupambana na sisi kwa mfumo rasmi, kwa maana kwa kumpa jukumu rasmi, na hata bila kupewa jukumu rasmi akajipa kazi mwenyewe, akasema mimi kazi yangu ni 1 2 3, akapambana na wewe kwa kila kona, akapambana na wewe kwa kila muda kuhakikisha anatafuta madhaifu yako ili aweze kuyaweka wazi kwa watu. Uwezo huo hatuna muda wa kutafuta na kuweza kuutumia kwa ajili ya kupambana na hawa watu. Kama watu wa kheri, tuna mambo mengi ya kuyafanya. Tutumie muda vizuri kwa ajili ya kutekeleza kheri, na yale ambayo yanasemwa juu yetu na watu waovu yatakuwa ni thawabu kwetu sisi, Mwenyezi Mungu atayageuza. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Anasema mmoja katika watu wenye hikma, idha kullu kalbin awa alqantahu hajaran la asbaha alhajaru mithqalan bidinarin. Anasema endapo itakuwa kila mbwa anapobweka, basi ukachukua jukumu la kumtupia mawe katika kinywa chake, ukampopoa kwa mawe katika kinywa chake, basi mawe yangelikuwa ni ya thamani kubwa, pengine kama dinari. Mawe yangekuwa na thamani kubwa sana. Kila anayekubwekea wewe, mbwa anayekubwekea ukafanya maamuzi ya kutafuta jiwe, maanake mbwa anabweka mara ngapi?
Tafsiri yake ni kwamba kila anapotusema mtu, akatusingizia mtu, akatupangia baya mtu, ukafanya maamuzi ya kutafuta kila aina ya kinga, ujikinge naye, kupambana naye, ukamjibu kwa kila hatua, kila linalosemwa ukamjibu, kila linalosemwa ukamjibu, maanake wewe kazi utakayoifanya ni kubwa mno, haina mfano wake. Sasa vipi tuweze kuishi katika hali ya kuwa ni watu waliosalimika? Yapo mambo ya msingi kama waumini tunapaswa kujipamba nayo, kuyafanya ili tuweze. Maanake tabia hizi za kuvumilia madhila si tabia ambazo anaweza akazifanya mtu yeyote, ni tabia ambazo wanaweza wakazifanya mtu maalum. Kama ni watu maalum, maana yake hatuna budi kuweza kujipamba na baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya basi tunaweza tukafikia katika daraja hiyo ya watu wema ambao walifanikiwa. Kaifa sanaishu ma'an nas. Sasa vipi tutaishi na watu vizuri? Jambo la kwanza la kuwahusia ndugu zangu, jambo la kwanza la kuwahusia ndugu zangu, tujitahidi sana kuepuka kuwa na hasira. Tujitahidi sana kuepuka kuwa na hasira zisizokuwa na msingi. Maana hasira, Waswahili wana misemo yao, hasira hasara, sijui nini na nini. Sisi hatupo huko, lakini hasira matokeo yake ni mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, mtu unapopatwa na jambo ukapatwa na hasira, nini ufanye? Na lengo la kuyafanya yale si kwa ajili ya kumuumiza yule, ni kwa ajili ya kuizuia ile hasira. Tafsiri yake ni kuzuia matokeo mabaya ambayo yanaweza yakazalishwa na hasira. Maamun, mmoja katika watu wakubwa waliopita. Kisa hiki kinatupa mafunzo makubwa sana. Alikuwa ni mfalme huyu, akaandaa karamu, akaandaa sherehe, akawaalika marais wenzake na wafalme waliokuwa katika levo yake, kawaalika katika mahala alipokuwa ameiandaa, na sherehe ile iliandaliwa kwa muda usiopungua mwezi mzima. Imeandaliwa sherehe kubwa, ikafana kweli kweli. Lakini baada ya hapo sherehe, matukio yamefanyika, imefika muda wa watu kuweza kupata karamu ya chakula, wakaanza kuandaliwa. Mmoja katika watumishi wake Maamun, mmoja katika watumishi wake, kwa sababu waliopo pale ni watu wakubwa, wakati anapeleka chakula akaingiwa na hofu kwamba nao wafanyia karamu ni watu wakubwa, akawa anatetemeka, akateleza kama binadamu, chakula kikammwagikia Maamun, kiongozi mwenyeji wa shughuli. Lakini baada ya kumwangukia kile chakula, ule mchuzi ukadondokea katika nguo zake za gharama za thamani kubwa. Viongozi wenzake wameng'aa, yeye nguo zake zimechafuka, alafu watu wanatizama, hehe, kiongozi huyu atafanyaje kwa hali kama hii? Maanake kwa lugha ya kawaida tunasema ameharibu shughuli huyu. Ikawa katika hali kama hiyo, yule bwana, ile hofu ikaongezeka kwamba hapa kinachofuatia kwangu mimi ni madhara tu, nitafanya lolote na kiongozi wangu. Lakini kwa sababu alikuwa anakifahamu kitabu cha Allah, alimzungumza naye kwa mfumo wa Qur'ani namna ilivyokuja. Alimsomea tu aya ya Qur'ani. Yule bwana amekasirika, anatetemeka, yule mfalme anataka kumfanya chochote. Akamwambia, ewe kiongozi wangu, soma maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni katika kukimbilia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo ya Allah ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo hiyo wameandaliwa watu wacha Mungu. Wacha Mungu wenye sifa gani? Akaanza kutaja, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra wal kadhimina al-ghaidha. Alimtamkia tu maneno haya, wal kadhimina al-ghaidha, na wale wenye kuzificha hasira zao. Yule mfalme akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezificha hasira zangu. Akatulia kidogo, lakini akamkandamiza na kipande kingine. Neno linalofuata katika aya anasema wala afina nas. Sawa, unaweza ukaficha hasira zako lakini hujanisamehe. Aya inasema na vile vile watu hao wema wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu ameandalia pepo wana tabia ya kuwasamehe watu, wala afina anin nas. Akamwambia, bana, kwa hali kama hiyo nimekusamehe pia. Akamwambia, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Mimi bado ni mfanyakazi wako. Si hivyo tu, ni kama mtumwa kwako, sina uhuru, sina uhuru. Baada ya kumwambia wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wema wenye kutenda wema, akamwambia wewe kuanzia leo uko huru Na chochote utakachokihitaji kwangu mimi nitakusaidia, utakuwa huru ujiendeleze na maisha yako. Hawa ni watu ambao walikuwa wakiwaidhika kwa Qur'ani. Sisi leo ni mara ngapi tunasomewa aya za Allah kuhusiana na kusameheana sisi kwa sisi, kwa ambayo tunafanyiana, lakini bado hatuwaidhiki. Kuna watu ndugu zetu wamefariki na tulikuwa tumekosana nao, na hata walipokuwa katika dakika za mwisho kuondoka walituomba msamaha, na sisi tukathubutu kusema kwamba mimi na wewe kesi yetu itakwenda kuamuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kusamehe sikusamehi. Unafahamu kesi baina yako na Allah itakuwa katika hali gani? Unafahamu madhara ya kutosamehe? Unafahamu faida za kumsamehe mwenzako? Tujipambe na sifa za watu wema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutusaidia juu ya haya. Lakini jambo la pili ni kuwatendea watu wema. Wema una kawaida ya kurudi na faida, na ubaya vile vile una kawaida ya kurudi na riba. Watendee watu wema. Watu heshima yako ulionayo, wanaofanya kazi kubwa ya kuitengeneza ni watu. Watasema fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha. Yale mazuri unayowafanyia ndo watakuzungumza. Lakini midhali ukiamua kupambana na watu au kuwachafua watu, hata kama ulikuwa na heshima, heshima yako itaporomoka. Ni nani leo ambaye hamfahamu Abdullah bin Ubay bin Salul, rais wa wanafiki, rais wa Madina? Alikuwa na heshima kubwa na hata Waislamu walikimheshimu, lakini baada ya kuja kuanza kuwageuka na kuonekana hayupo nao, lakini akiwa nao yuko pamoja nao, akijiengua nao hayupo nao, heshima yake ilianza kuharibikia hapo hapo na akawa hana thamani. Rejea wakati Waislamu wanaingia katika mji wa Makka, katika Fathu Makka, Mtume anawaelekeza kwamba yeyote atakayeingia katika nyumba ya fulani bin fulani atakuwa yu salama mtu huyo. Na kwa sababu yule mtu alisilimu kwa siri na akakubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshima yake ikawa ni kubwa zaidi, na Mtume kwa heshima ile alimlindia na akampa heshima kubwa sana. Sisi tuna mengi ya kufanya na tuna mengi ya kujipamba. Ndugu zangu, usitaraji kwamba unaweza ukarekebishika kwa kupitia kingine isiyokuwa Qur'ani. Yaani hakuna kingine kinachoweza kupa mawaidha zaidi ya Qur'ani ambayo waliishi nayo mitume, waliishi nayo maswahaba, waliishi nayo watu wema waliopita. Na sisi ili tuweze kuwaiga lazima tujipambe na tabia au na mambo ambayo wameyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, na sisi hatuna budi kujipamba na yale mazuri ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi kwa siku ya leo la kuwahusia na kuihusia nafsi yangu ni katika suala zima la kujikita katika kutenda kheri, licha ya kuwa tutasemwa, tutazungumzwa na kila aina ya mtu kwa mazuri tunayafanya yakageuza yakawa mabaya, yasiwe ni sababu ya kutukatisha tamaa tusifanye. Ima ni kheri msikitini, endelea kuifanya hata kama watu watakuzungumza, anajifanya mtoaji sana yule. Ima ni kheri sehemu gani, madrasa, watu watakuzungumza, anajifanya mfundishaji sana, endelea kuifanya hiyo kheri, ni kwa ajili yako. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, ndio kanuni. Fanya wema, Allah atakulipa zaidi ya hivyo. Lakini usikate tamaa kwa sababu ya watu, kwa sababu tu eti watu watakuzungumza na wewe hutaki kuzungumzwa vibaya. Ukitaka usizungumzwe vibaya, hakuna uwezekano katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.